52 pale baada ya saa 3 za asubuhi. Awamu ni ya kwanza kipindi maridhawa cha Malenga wa Kaya na Duka kitovu cha Umoja wa Pwani. Kama kawaida ni kwa Abdulkarim Kuchengwa,
Ya, bila shaka nami Babu Nasiri Maulidi.
Nami wako mpenzi Fatma Natasha.
mpenzi wa nani? Mpenzi wa wenyewe.
Mpenzi msikilizaji.
In quotes.
Na pia tuko naye hapa
Maimuna Kisinyo.
ya Rabbi. Moja kwa moja basi napiga pasi kwake Maimuna Kisinyo.
Mm.
Wanasema happy new year, happy new year. Mwanzo wapi happy new year?
Happy New Year.
Ya Rabbi.
Kwa yule ambaye anauliza Maimuna Kisinyo ni nani, ni dada ambaye aliweza kutuimbia lile shairi ambalo lilikuwa lasema tutakufaje, tutakufaje. Wakati unakumbuka shairi hilo, basi ujue kwamba mwimbaji wake ama mughani wake alikuwa ni mwanadada huyu. Kwa hivyo moja kwa moja bila kupoteza wakati, dada, ukandani wako.
Haya, naja nalo shairi linasema nitakufa nende zangu.
Yeah.
Oh.
Repeat sio.
Alhuzuni.
Twende.
Rahimu isimi yake inaanza kwa lake jina, ya wahedi alopweke, Mola wetu subuhana, wino nao tiririke, nitunge tungo kufana, nitakufa nende zangu, nami nipo safarini, nami nipo safarini, mkononi nauli, gumo sigutani, narudi kwake Jalali, mwani hara kisha nini? Safari naikubali, nitakufa nende zangu, niwaondole wahaka, niwaondole wahaka, mana mmesinywa nami, duniani nitatoka, nende chini kaburini, uhuru mnaotaka mimi nawaachieni, nitakufa nende zangu, nitarudi udongoni, nitarudi udongoni, kule nilofinyangiwa, futi 6 mchangani, chini nende kufukiwa, niwatowe kemachoni, mubaki sema makiwa, nitakufa nende zangu, pengo nitawaachia, pengo nitawaachia, huzuni tele nyoyoni, mimi nitatangulia, mtanifuata nyumani, na jina litafifia, nisikumbukwe mhani, nitakufa nende zangu, maiti mtarajiwa, maiti mtarajiwa, sijivuni mwanadamu, siku nikishafikiwa, itagoma yangu damu, jina jipya nitapawa, waniite marehemu, nitakufa nende zangu, hakuna lisilo mwisho, hakuna lisilo mwisho, kadari imeshapangwa, kifo cha tumwaga jasho, wallahi hakina bingwa, Hapa tungo hitimisho,
Mm.
natamatisha Kuchengwa, nitakufa nende zangu,
Ah.
naomba hatima njema. Ni yule yule Abdulkarim Kuchengwa, Malenga msema kweli.
Aha.
Mimi sipendi mashairi ya hivi Abdul.
Ndiye aliandika shairi hili. Na labda kwa sababu Kuchengwa mwenyewe tuko naye hapa, labda tukuulize tu babu, ulikuwa kafikiria nini kwamba kuweza kuandika shairi kali kama hili?
Mhm. Babu, tunaomba kwamba tutanabahi na tukumbuke fadhakir pia tuambiane, tukumbuke kwamba kifo kipo na sote tutakufa tu, kwa sababu njia yetu ni hiyo.
Mm-hmm. Fadhakir, mkweli mkweli ya Rahman.
Na sisi tunasema kwamba tunataka pepo. Pepo hatuwezi ipata kama hatuwezi enda mpaka tufe twende huko.
Urongo urongo, mpaka uingie futi 6 zile.
Eh?
Futi sita sote tutaingia mchangani. Cha kuomba tu kwamba tuwe na mwisho mwema, na pia
Mkweli
Amin ya Rabbi.
unaomba angalau ufe maiti yako ipatikane babu, kwa sababu ni wengi tu waliokufa na maiti zao hata hazikupatikana, wameliwa na wanyama, wamekufa msituni nini.
kabisa, mkweli kweli,
Kwa hivyo uombe tu maiti yako ipatikane, angalau usitiriwe.
mstiriwe.
Angalau mtu ajue hapa ndipo pamezikwa Babu Nasir Maulid, hapa ndipo pamezikwa Abdulkarim Kuchengwa. Kwa hivyo tunaomba tu angalau Mwenyezi Mungu atunyooshe, kwa sababu sote tufanya madhambi, sote ni wachafu, hakuna aliye msafi.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hivyo tu tuweze kukumbushana, kuombeana dua, angalau maisha yaweze kusonga mbele.
Zimesalia dakika 2 ndugu msikilizaji kuweza kufika saa 4 kamili, na bila shaka yoyote tutapunga unyunyu, halafu tutaingia kwenye sehemu ya pili ya mpango huu.
Kama nikatia kitu.
Babu!
Oh.
Anti Tobobo! Anti Tobobo!
Ajimwaga mwaga.
Hey, hey.
Aionyeshi na
Haionyeshi.
Hayo onyesha.
Umfikiri yeye.
ona hivi kwa kitu kwa sanitizer.
Eh, hivyo.
Simama.
Time imeisha, time imeisha, time.
Do.
Wapenda tarabu watoto kama nini?
Hivi sasa